Karibu Tuzo Online.
Kikosi cha Simba kipo ugenini, lakini ni katika uwanja ule ule ambao wanaotumia. Clatous Chota Chama amemaliza adhabu yake ambayo alikuwa nayo hapo awali. Kurejea kwa Chama kutairudisha Simba kwenye kiwango gani leo?
Chama atawasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu hata ukitazama Moses Phiri amekuwa akienjoy zaidi pale anapocheza na Chama, na hata ukitazama magoli aliyoyafunga amefunga mengi kupitia kwa Chama Clatous. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kuna kitu ataongeza, umakini utakuwepo kwenye eneo la mwisho ambao umekuwa ukikosekana baada ya yeye kuwa kulikuwa na adhabu anaitumikia. Kwa hiyo kuna kitu ataongeza na naamini wanaweza kupata matokeo.
Mashabiki hawajafurahia sana mechi hizo tatu ambazo zimepita na walikuwa wakiwalaumu wachezaji. Tutaenda kutazama kikosi, lakini kwanza leo wachezaji waingie na kitu gani? Presha imekuwa kubwa sana kwao.
Kwanza lazima wapate matokeo mazuri ili ndo waweze kuliteni pressure iliyopo. Ukitazama hata Yanga kipindi ambacho Nabi alikuwa anapitia wakati mgumu, lakini baada ya kushinda dhidi ya Klabu Africain wamesahau yote aliyopita. Kwa hiyo cha kwanza wapate matokeo mazuri, lakini hii wawafurahishe mashabiki zao kwa sababu mashabiki wanahitaji ushindi, lakini na mpira ule wenyewe wanaoita mpira biliani, mpira uchezwe. Hata Mgunda amekuwa akilitumia neno hili, boli litembee.
Ruvu Shooting ni moja ya timu ambazo huwa zinafungwa magoli mengi sana na Simba, na hata msimu huu hawajawa na mwendelezo mzuri licha ya kuwa wana kocha bora Charles Boniface Mkwasa Master. Unaona leo Simba wakienda kupata matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata mbele ya Ruvu Shooting?
Ya, mechi itakuwa ngumu kwa sababu kila timu inahitaji matokeo, lakini Simba wana nafasi kubwa kutokana ubora wa kikosi chao, lakini wanacheza uwanja ambao wamezoea kuucheza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Ruvu Shooting lazima wajiandae, wajue ubora wa Simba na madhaifu ya Simba ili waweze kwenda nao sambamba. Lakini ninavyomtazama Juma Mgunda leo, mfumo ambao ataingia nao ni wa kwenda kushambulia zaidi ili hakikisha anapata matokeo, ukizingatia leo Chama anarejea kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nafasi utawapa Simba.
Hebu tutazame hapa kikosi ambacho kitampa faida zaidi Juma Mgunda. Vikosi vya mechi tatu zilizopita vilikuwa tofauti kwa sababu Chama hakuwepo. Leo anaweza kaingiaje ili na Chama awepo ndani ya kikosi?
Mfumo ambao amekuwa akiutumia ni mfumo wa 4-2-3-1 kwa maana ya mabeki wanne, viungo wawili, washambuliaji watatu, lakini na mshambuliaji namba 9 akisimama Moses Phiri. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo kikosi ataanza, ninaamini ataanza na Aishi Manula, Shomari Kapombe kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri tofauti na Israel Patrick Mwenda ambaye amerejea baada ya kuwa majeruhi kwa kipindi kirefu. Na namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 Joash Onyango, 5 ni Inonga Baka, namba 6 Sadio Kanouté, 7 ni Pape Ousmane Sakho. Utahitaji kumwanzisha Osman Sakho japo amekuwa na kiwango cha mwendelezo. Tazama hata mechi ya IF jinsi alivyocheza, alicheza vizuri lakini ona mechi na Namungo alivyokuwa anacheza. Kwa kiasi kikubwa amekuwa akikosa umakini anapokuwa anafika eneo la mwisho la timu pinzani. Kitu ambacho anatakiwa kukifanya kwanza ni kuongeza umakini, lakini na kujua nini anachotakiwa kukifanya kwa muda gani. Kwa hiyo lazima utaanza na Pape Ousmane Sakho na kumwacha Kibu Dennis ambaye mashabiki wamekuwa wakimnyoshea vidole kwa kiasi kikubwa. Nambari 8 ni Mzamiru Yassin Saidi Selemba, ni kutokana na mpinzani ambaye utasema ataingia na kucheza jinsi anavyocheza. Namba 9 ni Jenerali Moses Phiri ambaye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, anaweza kutokea pembeni, lakini anaweza kucheza kama namba 10. Hata ukitazama mechi dhidi ya Namungo alicheza kwenye eneo la namba 10, lakini na akaweza kupata matokeo. Na namba 10 ni Chama anarejea. Lazima utamhitaji Chama kutokana na pressure iliyopo, lakini na mechi ambayo unakwenda kucheza na kwenye uwanja gani. Okra ataanza kwa kutokana na mpinzani kwenye eneo ambalo analicheza.
Tumalize na hili. Ni kweli Simba wanarejea makosa waliyofanya msimu uliopita kwa namna ambavyo wameanza mpaka hivi sasa na nafasi yao kuelekea ubingwa?
Siwezi kusema ndio au hapana kutokana na mechi ni ya 12 leo wanacheza. Kwa hiyo ligi bado ni ngumu, inawezekana hata Yanga nao wakaweza kupoteza kama ambavyo Simba anapoteza. Kwa hiyo kusema watarudia makosa inawezekana, lakini siwezi kusema ni kutokana na ligi ni bado. Ingekuwa ni duru la kwanza limeisha, huenda ningetamka nini ambacho kwamba watayarejea makosa yale yale ama watu yarejea.
Wanaweza kaingiaje ili na Chama awepo ndani ya kikosi?
Mfumo ambao amekuwa akiutumia ni mfumo wa 4-2-3-1 kwa maana ya mabeki wanne, viungo wawili, washambuliaji watatu, lakini na mshambuliaji namba 9 akisimama Moses Phiri. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo kikosi ataanza, ninaamini ataanza na Aishi Manula, Shomari Kapombe kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri tofauti na Israel Patrick Mwenda ambaye amerejea baada ya kuwa majeruhi kwa kipindi kirefu. Na namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 Joash Onyango, 5 ni Inonga Baka, nambari 6 Sadio Kanouté, 7 ni Pape Ousmane Sakho. Utahitaji kumwanzisha Osman Sakho japo amekuwa na kiwango cha mwendelezo. Tazama hata mechi ya Ihefu jinsi alivyocheza, alicheza vizuri lakini ona mechi na Namungo alivyokuwa anacheza. Kwa kiasi kikubwa amekuwa akikosa umakini anapokuwa anafika eneo la mwisho la timu pinzani. Kitu ambacho anatakiwa kukifanya kwanza ni kuongeza umakini, lakini na kujua nini anachotakiwa kukifanya kwa muda gani. Kwa hiyo lazima utaanza na Pape Ousmane Sakho na kumwacha Kibu Dennis ambaye mashabiki wamekuwa wakimnyoshea vidole kwa kiasi kikubwa. Nambari 8 ni Mzamiru Yassin Saidi Selemba, ni kutokana na mpinzani ambaye utasema ataingia na kucheza jinsi anavyocheza. Namba 9 ni Jenerali Moses Phiri ambaye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, anaweza kutokea pembeni, lakini anaweza kucheza kama namba 10. Hata ukitazama mechi dhidi ya Namungo alicheza kwenye eneo la namba 10, lakini na akaweza kupata matokeo. Na namba 10 ni Chama anarejea. Lazima utamhitaji Chama kutokana na pressure iliyopo, lakini na mechi ambayo unakwenda kucheza na kwenye uwanja gani. Okra ataanza kwa kutokana na mpinzani kwenye eneo ambalo analicheza.
Tumalize na hili. Ni kweli Simba wanarejea makosa waliyofanya msimu uliopita kwa namna ambavyo wameanza mpaka hivi sasa na nafasi yao kuelekea ubingwa?
Siwezi kusema ndio au hapana kutokana na mechi ni ya 12 leo wanacheza. Kwa hiyo ligi bado ni ngumu, inawezekana hata Yanga nao wakaweza kupoteza kama ambavyo Simba anapoteza. Kwa hiyo kusema watarudia makosa inawezekana, lakini siwezi kusema ni kutokana na ligi ni bado. Ingekuwa ni duru la kwanza limeisha, huenda ningetamka nini ambacho kwamba watayarejea makosa yale yale ama watu yarejea.